Naam, mpenzi mtazamaji, leo tuko katika nchi ya Tanzania ambapo tutaweza kuhoji mmoja wa wabunge wa Tanzania. Waweza jitambulisha na useme maoni?
Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio
Naam, asante sana. Mpiga picha waweza kuja tuweze kupata Suluhu pale na mwanawe pale hivyo. Tuweza kutaka kupata maoni kutoka kwa Suluhu na mwanawe pale. Naam, wanasema hawana maoni, wanaogopa Wakenya.
Forgive me this chance. Mr. Mnyaa, I want to ask you one question. Where are you? For, what did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Mnyaa, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5? Forgive me this chance. Mr. Mnyaa, I want to ask you one question. Where are you? For, what did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Mnyaa, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
A unilateral Africa is whereby one African country is given the mandate to govern all other African countries. What does this mean? This country is given the power to come up with policies and laws and then afterwards pass them to the other countries without asking for the other countries' opinions.
Jamani, Tanzania, Tanzania mutatuonyesha mambo. Tanzania mutatuonyesha mambo.
Omar Said, mbunge kutoka Tanzania.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa. Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania iwe hivyo. Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki na udugu. Sisi tunaheshimu sheria zetu.
Naam.
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao. Tukasome nini? Kipi tukasome?
Haya, Mheshimiwa
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Mariam, asante.
Sisi hatuna cha kusoma nchini Kenya isipokuwa wao wa Kenya waje wajifunze kwetu Tanzania. Anaitwa Mariam Omar Said, mbunge kutoka Tanzania.
Una maoni? Weka kwenye comment hapa chini jamani, nitakuwa nasoma. Kenya versus Tanzania, tuendelee ama tusiendelee? Haya, leo basi bunge la Kenya pia litakuwa linajibu bunge la Tanzania. Tutaona kama Wakenya watasemaje, lakini kwa sasa hivi Watanzania wanasema hawana chochote cha kujifunza kutoka Kenya. Ni nyinyi wa Kenya mwende Tanzania mkajifunze. Haya.
Senator Sifuna.
Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia maswala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Boni Khalwale. Mheshimiwa Spika, nawasikia wenzangu.